Now niko naye Caroline. Caro, Caro, Caro baby. Caro, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Nasema asante sana. Mwenyewe una rangi, una nywele, umetuonyesha hii January hatujui. Eh? You look nice.
Thank you.
Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru.
Caro, story yako nimeweza kuona. Ati unasemaje? Ati ulitoa ujauzito ukitumia nini? Na ilikuwaje?
Nilishauriwa kuwa majani inaweza ikaondoa ujauzito.
Majani ya chai.
Yeah.
So ulikunywa lita ngapi?
Nilichukua majani lita 1, as in 1 kg. Nikachemsha kwa maji kikombe kimoja. Na ilikuwa kali. He! Harufu tu inakutorosha.
Hiyo inakata mafuta, sio mtoto anatoka.
Sasa sikujua, manake nilikuwa miaka 18.
Ulikuwa na umri gani dadangu? Wow.
Yeah.
Ilikuwaje, ulipatikanaje ukiwa na miaka 18 kuanza mapenzi mapema?
Hiyo ilikuwa ni kunajisiwa na mtu ambaye sikuwahi kumfahamu, manake alikuwa ni mtu tumeonana kwa mara ya kwanza.
Oh. Pole sana.
Naye akaweza kuweka dawa katika kinywaji ambacho aliweza kunipa.
Ulikuwa umeenda kukutana naye kwa sehemu gani?
Kulikuwa na mazishi nyumbani na kawaida ya Waluhya kuna kuanga na ile isukuti usiku ndio muamkie kuzika maiti. So katika ile harakati kukatokea na huyu jamaa akaja tukawa marafiki juu tulikuwa wengi, manake nilikuwa shuleni wakati huo.
Mfo ngapi?
Nilikuwa kidato cha pili. Sasa wale marafiki zangu ambao tulikuwa tunasoma nao shule moja walikuwa wamekuja tukaweza kufarijika pamoja. So tulikuwa tumeketi pale.
Matanga yalikuwa ni yenyu ama yalikuwa ya jirani?
Ilikuwa ni kazini yetu. So tukakaa, tukaona mgeni amekuja, manake alikuwa ni police officer, KDF soldier, alikuwa ameuliwa Somalia. Sasa alikuwa ameletwa nyumbani kuzikwa.
Okay. Okay.
So huyu askari akakuja, akatusalimia, akatuambia mngependa kinywaji cha soda. Unajua ushago ukiambiwa soda unaona ni kitu ya maana, manake huwezi uka-afford ile wakati kabisa.
Alafu wamekuja na sera ya kazi. Okay.
So tukakubali kuletewa kinywaji, kila mtu akaitisha ile soda yake na zikakuja zimefunguliwa ndio. Baada ya hapo sikuelewa kulitokea nini until the following day asubuhi saa 3.
Marafiki zako wale mlikuwa pamoja?
Sikuwaona tena, walikuwa washaenda. Sasa si the following day ilikuwa siku ya kwenda shuleni. Sasa walienda shuleni, mimi nikabaki tuzike. Though mimi sasa nilikuja kurudisha fahamu majira ya saa 3 asubuhi. Nikasikia mwili na uchovu mwingi.
Ulijipata wapi?
Nyumba, kuna ndugu yangu alikuwa na nyumba ile ya vijana.
Simba.
Yeah, alikuwa analala hapo.
Okay.
Sasa huko ndio nilijipata nimelala huko.
Kwa brother.
Ndio.
Okay. Ulifanyaje ulipoamka na wakati umeamka umepata fahamu, ulifanya nini?
Sasa nilipoamka nikapata nahisi maumivu, uchovu uchovu, sijielewi. Kuamka nikaona nimejichafua, nikaona niko na damu. Hai, nikashindwa, kwani siku zangu za hedhi zimekuja na nimemaliza wiki 2 zimepita na ndio ilikuwa mara ya kwanza. Na ninastahili kumaliza angalau siku 28. So, sikupay much attention to it.
Ulikuwa usikii funny kama kuna kitu umefanyiwa?
Nilikuwa nasikia tu kizunguzungu, maruirui. So nikarudi kulala kidogo, mwishowe nikaamka nikaenda mtoni, nikaoga.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kushiriki mapenzi?
Ndio, juu mto ilikuwa tu karibu.
Okay.
So nikaenda.
So ulikuwa usikii uchungu fulani?
Nilikuwa nasikia huku abdominal pain, huku sehemu za siri juu nimeona kuna damu. Sasa niliona maybe siku zangu za hedhi. Juu kuuliza mwalimu shuleni alisema hormones zina vary, watu hawakuangi the same.
Okay. Same.
So sikupay so much attention to it. So nikaenda mtoni nikaoga, nikafua zile nguo juu tulikuwa tunaona ukiona mtu amejipaka hata stain ya damu tu inakuwa ni aibu, naanza kuchekelewa. So sikutaka aibu kama hiyo. So nikaenda kwa mto nikafua, nikaoga, nguo zikakauka ndio nikarudi kwa boma. So nikakuwa tu mnyonge mnyonge, sijielewi. So maisha ikaendelea tu juu singeambia mtu kile venye nasikia. Juu hata after all ningeambia nani na nilikuwa naishi na shosho na auntie.
Mamako, wazazi wako wako wapi?
Mamangu aliachana na baba like over 20 years ago.
So alikuacha na nyanyako upande wa mama ama upande wa baba?
Nilienda na mama.
Okay.
So mama naye akaja akaoleka, nikapata baba kambo.
Mhm. Mm.
Lakini kwa ajili ya ile mateso nilikuwa napata huko, unachapwa, ndio unafukuzwa nje, mpaka make sure zile nguo umevaa zimeraruka.
Mm. Na baba wa kambo anakugonga gonga tu bure. What?
Yeah. Na sasa hiyo hujakula, like life was so unbearable.
Okay. Mm. Na ulikuwa kwa mtoto peke yake kwa familia ya mama na baba?
La.
Mlikuwa wangapi kwa familia?
Kwa familia ya mamangu mzazi na babangu mzazi, nilikuwa peke yangu.
Yes. Yes. Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Though nilikuwa na ndugu mkubwa, first born.
So mama alipotengana na baba akakuchukua akaoleka kwingine, ukaenda kupata mateso kwa baba wa kambo.
Ndio.
Okay.
So baba ya kambo wakapata watoto wawili.
Mhm.
So mi nikakuwa ni kama mjakazi wa wale watoto kulea na kumake sure wako sawa.
Mm. Mamako alikuwa anaruhusu vitu ufanyiwe hivyo kwa nini?
Mamangu, the first day tulienda huko, the day aliget married.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa mdogo wa miaka 5, nilikuwa nursery school, lakini bado nakumbukanga vizuri, ilikuwa usiku almost saa 4 ya usiku.
Mm. Mhm.
Na the first day alipikia squirrel ya kumfunga macho, yani asikuje akakuwa na mawazo ya kuondoka katika ile boma.
Mhm. Mhm. Nani alipikiwa?
Mamangu sasa ndio, ili asiweze kuwa na mawazo ya kuondoka pale, licha ya kwamba angeteswa, angefanyiwa kila kitu.
Alipikiwa na baba wa kambo. Okay. Kwani squirrel mtu akikula anafungwa macho?
Anafunga macho like inachomwa, inakaushwangwa kabisa kwa moshi, inakausha, inakausha, it takes a long time, inakuwa kama dry meat.
Really? Ah, okay.
Yeah.
Mama alitaka kufunga macho tu, sidhani kama ni squirrel.
So hivyo ndio kulienda ukakaa.
Yeah.
So anytime ningeulizia mama mbona nateswa hivyo, mama hange respond.
Mm.
Nikimuuliza anipeleke kwetu, babangu bado akahai, ananiambia nisiai uliza anything concerning my dad.
Mm.
So tukakaa kufika umri wa miaka karibu 11 hivi, maisha yakawa magumu.
Mhm. Mm.
Huyo step grandfather akaanza kunitumia to satisfy himself sexually.
Mm. What?
Yeah.
Wapi? Kwenye boma?
Yeah.
Na mama alijua.
Mara ya kwanza nilienda nikaelezea mama.
Step grandfather.
Kama yes. So the father to the husband my mom had gotten married to.
Mm. Yeah. Yeah.
Nikaenda nikaambia mama, actually alikuwa amenimwagia hizo sperms, by then nilikuwa najua ni makamasi.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaonyesha mama, nikamwambia, ona babu amenipaka makamasi.
Mm.
Hiyo siku nilipokea kichapo.
Mm.
Actually nilikaa for 3 days bila kula.
Okay.
Nikaambiwa like hiyo ni kukosea babu heshima, haizi fanya kitu kama hiyo. Nikaambiwa enda panguza hiyo makamasi na usiaiongea kitu kama hiyo tena. So nikachapwa, nikachapwa.
Alikumwagia kwenye nguo zako ama alilala na wewe?
Sasa unajua venye alikuwa anataka kulala na mimi, nafunga miguu kabisa juu ilikuwa ni kwa room tu, kwa chumba cha kulala.
Mm. Mm. Mm.
So nilikuwa nafunga miguu kabisa na kuwa tight na muuma.
Mm.
So juu ashainua skirt juu ananimwagia kwa mapaja.
Mm. Okay.
So si nikaenda tu hivyo, nikaenda nikaonyesha mama.
Mm.
Mama akanichapa akaniambia hiyo ni uongo na nisiai jaribu kutamka kitu kama hiyo tena.
Mm.
So ikakuwa siwezi ambia mama tena juu nitachapwa. Mke wake, the step grandmother, alikuwa anajua there was something going on, but naye hangeongea.
Mm. Mm.
To make the matters worse, msichana wake sasa last born alikuwa anatake advantage, anachukua vijiti za kiberiti, anaanza kunidunga sehemu za siri.
Mm. Mm. Ah.
Sasa ikakuwa ile uchungu, hiyo mateso, siwezi ambia mtu, siwezi ambia mama, baba sijui yako wapi, sina mtu wa kukimbilia, niko pale najililia peke yangu, siwezi enda mahali, niko pale tu. So nikakaa, maisha yakawa magumu sana. Kawa nimefika darasa la 7, muhula wa pili, tukafunga shule. Unajua sasa tulikuwa tunapewa homework.
Mhm.
Kila subject tumepewa homework, homework, homework. Na singepata nafasi ya kufanya ile homework.
Yeah.
Manake kila siku ilikuwa nitafutie ng'ombe chakula, nitafute kuni.
Yaani wewe ndio kijakazi.
Yes, ni make sure kazi zote zimeisha.
Okay. Mm.
Nikisha make sure ng'ombe zimekula, nilikuwa naenda natafuta nyasi gunia ya 100 kgs. Una make sure imejaa, imesoak kabisa, hakuna nafasi yenye imeenda kombo. Unaenda unauza, by then ilikuwa 20 shillings. Unaenda unanunua mahindi gorogoro moja, unaenda unasiaga. Hiyo unga ndio mtakula. Na usipofanya hivyo then hakuna food kwako.
Mm.
So nikakaa kufika darasa la 7. Ilikuwa imebakia wiki moja tufungue shule.
Mm.
Nikawa sijafanya homework.
Mm.
Maisha yamekuwa magumu. Na nilikuwa nimekaa siku 3 bila kukula.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nimeachwa njaa, kazi zote mimi ndio nafanya. Usipomaliza kazi hata uji peke yake hautakunywa.
Mhm.
Na baba Kamba akipika, alikuwa anapika strong tea. Yeye atapika ugali akule, lakini mimi napikiwa strong tea bila sukari. Hiyo ndio chakula yangu.
Mm.
So tukaenda kutafuta kuni, njaa ikanilemea. Tulikuwa wasichana watatu. Tukaenda tukaiba miwa kwa shamba ya jirani.
Mhm.
Unfortunately ama fortunately tukapatwa.
Mm.
Tukakimbia, tukakimbia, tukaenda kujificha. Sasa nikaona nikirudi nyumbani nitapata kichapo yenye sijaipata.
Mm.
Huyu msichana alikuwa anaenda kwa shosho yake, tukaandamana. Tukaenda, nikamwambia mia uniachi, tunaenda na wewe.
Unatoroka.
Yeah. Sikuwa nimeoga, nguo zilikuwa zimeraruka, like nilikuwa nakaa hata mtoto wa streets. Yetu nilikuwa naishi na mamangu mzazi.
Mm. Mm.
So tukaondoka majira ya saa 12 jioni. Tukaenda hadi kwa shosho ya hao marafiki zangu. Tukaenda nikamwelezea story yangu, akaniambia sawa, unaweza lala. Kizuri tu nilikuwa najua jina ya babangu mzazi. So kumwelezea babangu ni mtu anajulikana.
Mm.
Juu ya ile biashara alikuwa anafanya.
Okay, tutakaporudi bwana atakuwa anatuelezea alimpata baba. Sasa hivi hali halisi ipo vipi na mamake, waliweza kusameheana in a short while. Niko naye Caro. Unaitwa Caro nani?
Caroline Chagaya.
Caroline Chagaya, very beautiful girl with a beautiful spirit. In a very short while tutakuwa tunamalizia mazungumzo yetu ya siku hii. Ni Radio Jambo, kumbuka kitengo ni Ilikuwaje. Sasa hivi Caroline, umeweza kutoroka nyumbani, umekwenda pamoja na rafiki zako kwa nyanyake, umepatiwa makao, ulipatana na baba?
Ndio. Sasa siku iliyofuatwa ndio sasa huyu shosho ya marafiki zangu alitafuta baba, nikapelekwa hadi kwetu ambapo nilizaliwa.
Mm. Mm-hmm.
Kakutana na shosho juu baba wakati huo hakuwa, alikuwa ametoka ameenda shughuli zake za kila siku.
Mm-hmm.
Shosho akanikaribisha vizuri, akaniambia sura inakaa ya kwetu lakini mbona ukai ni kama mtu ametoka kwa watu. So nikakaribishwa vizuri, nikaombewa na maisha ikaendelea.
Mama, sasa hivi hali yenu iko vipi? Mnazungumza?
Mama kwa sasa hivi kumsamea not 100%.
Ulimsamea? Okay.
Manake kuna zile maswali ambazo sijajibiwa bado.
Mm-hmm.
Lakini nikijibiwa maybe naweza pata nafasi katika moyo wangu nikaweze kumsamea.
Maswali kama gani?
Maswali kama mbona waliachana na baba?
Mm-hmm.
Mbona hakuwa pale kunisikiza mimi kama mwanawe? Manake hata dakika moja hatujai keti naye chini tuongee.
Mm. Hujui mapenzi ya mama.
Na sijui mapenzi ya mama.
Sasa we na babako mnapatana, mbona usimuulize ni nini kiliwafanya yeye na mama wakatengana?
Baba ananiambia hakuwahi mfukuza. Naye shosho kabla hajafariki kumuuliza, akaniambia mama aliondoka tu, akabeba kila kitu akaenda.
Mm-hmm.
Naye mama kumuuliza, lile jibu ambalo alinipa, it's so shameful, like I can't even say it on air, like
Alisemaje? Lugha nzuri, tumia lugha nzuri lakini.
alisema baba yangu alijifungua mtoto na dada yake.
Mm. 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 Ah, okay.
Jambo ambalo mimi kwangu naona halina msingi
Mm.
na haliwezekani.
Dadake nani? Dadake baba ama dadake mamako?
Babake baba, dadake baba.
Yaani incest.
Yes.
Okay.
Na kwa Kiluhya naelewa ya kwamba ukishiriki ngono na mtu wowote wa ukoo na mkaweza kujaliwa na mtoto, huyo mtoto hawezi akaishi.
Mm.
Na huyo mtoto ambaye mama alisema Baba alijifungua na dada yake, huyo mtoto bado ako hai na babaka anajulikana.
Mm. Mm.
Actually sasa anasomeshwa na watu wa kwao upande wa wazazi.
Yaani kwa ufupi unaona mama alikuwa na kisingizio cha kumwacha baba.
Mama alikuwa na kisingizio.
Okay. Turudi nyuma kidogo, wakati ambapo sasa hivi unaamini kwamba ulibakwa na imefika wakati umeenda shuleni, ilikuwaje?
Nikiwa darasani nilikuwa nalemewa na usingizi sana.
Form 3 sasa, eh?
Form 2.
Mm, mm.
Sasa wanafunzi wenzangu walikuwa wanashinda wakisema, "Hey, Karo ni mjamzito." Na mimi nawaambia hapana, mimi si mjamzito. Maisha ikaendelea, nikaendelea na masomo, tukafunga shule.
Ulikuwa una wasiwasi kwamba upate damu yako ya mwezi?
Sikuwa na wasiwasi manake tulikuwa tumeelezewa ya kwamba ikikuja mara ya kwanza inaweza kosa kukuja miezi kadhaa, ndiposa sasa ikuje in a normal way.
Mm. Mm-hmm.
So sikuwa na wasiwasi wowote.
Considering unajua hakuna kitu umefanya.
Yeah.
Okay.
So baada ya hapo kafika muda nikasikia shosho anaambia anti yangu Karo ni mjamzito. Nikakasirika sana, nikamwambia naweza kuwaje mjamzito na mimi sijafanya mapenzi ama nimepata kwa maji. Kaniambia Karo wewe ni mjamzito. Nikakaa wiki 2 siwaongeleshi. Manake nilikuwa naona wananisingizia.
Mm.
Manake sikuwa na ile wanasemanga morning sickness. Sikuwa na signs kama hizo. Sasa ikabidi niende hosi. Kwenda hospitali nikapimwa, ikapatikana niko mjamzito. Hey!
Ukakumbuka.
Nikakumbuka sasa ile tarehe. Unajua sasa ukipeana kadi ya kliniki unaulizangwa maswali unajibu mpaka matarehe, nikapeana.
Mm. Mm.
Ndio sasa memory ikaanza kunirudisha nyuma, ikasema okay, hii siku kulikuwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nikaita sasa ule askari, so niliona walikuwa so much close sana na ndugu yangu.
Mm.
Nikaita ndugu yangu nikamuuliza. To my surprise akaniambia alikuwa amelipwa doo, alikuwa amechotewa kakitu.
Mm.
Akue huyo jamaa akue na good moments na mimi. Unaona?
Are you serious?
Yeah. So actually hiyo kitu iliniuma without my knowledge.
Good moments without your knowledge. Okay.
So ikaniuma sana to an extent nikamwambia venye umeniharibia life yangu hata yako haitai succeed.
Mm.
Itakuwa tu life yenye hata haipendezi mtu yeyote.
Mm.
So unfortunately alikuja akafariki akiwa kidato cha 4, juu tulikuwa tunasoma tu naye kidato kimoja.
Mm. Mm.
So yeye alishafariki.
What killed him?
Alianza tu kugonjeka, by the time afikishwe hosi akafariki.
Okay.
Yeah.
Mm-hmm.
So nikaendelea after kukua confirmed niko na ujauzito.
Mm.
Kawaida lazima uulizwe nani ako responsible. Utaanza kusema ni nani.
Mm.
Nakwambia nilichapwa na baba for the first time, niliona nikichapwa na my father.
Mm.
Nilichapwa, nikachapwa, nikachapwa hadi nikamtukana, nikamwambia hizi mashida zote napitia juu yako.
Mm.
'Cause kama ningekuwa na mama na baba, ningekuwa na ule upendo wa mzazi na singepata masaibu kama hayo.
Mm. Mm.
Manake hata baada ya kufanya darasa la 8 nilipita vizuri, nikaitwa shule mzuri, Moi Girls High School, shule yenye nilikuwa hata nimechagua mimi mwenyewe.
Wow. Mm.
Na hakuna mtu alishughulika kunipeleka shule. Mimi tu ndio nilijipeleka day school hapo, ile ya kulazimisha tu mzazi.
Mm.
Manake hata sare peke yake ya kuvaa hiyo siku nilikuwa nimeomba. Na hakukuwa na mtoto mwingine yenye alikuwa anasomeshwa.
Mm.
So sikuwa naona ni nini kilikuwa kinazuia baba kunipeleka shuleni. Na hakuwa na mke ambaye alikuwa analisha.
Mm-hmm.
So nikakaa hivyo, nikachapwa, maisha yakawa hivyo. Nikapata rafiki akaniambia, hii ujauzito juu haujui babake, the best thing ni kufanya abortion.
Mm.
Nikamwambia nitafanya aje? Akaniambia nunua majani 1 kg, koroga maji kikombe kimoja, kunywa na mimba itakuwa imetoka. Nikaenda nikachukua majani
So ulikuwa na miezi mingapi ujauzito?
miezi 6.
What?
Nikaenda
Huyu ni mtoto.
nikakoroga majani that 1 kg kwa maji kikombe moja.
Yeah. Mm.
Usiku nishapika sapa, shosho anakulia huko bedroom, mimi niko sitting room, niko na vitabu nasoma.
Mm.
Nikakunywa. Nilikunywa, nikavumilia, nikakunywa. Juu ni kali. After kukaa like 2 minutes, nilitapika besheni 2 hizi za kufua full.
Mm. Mm-hmm.
Nikatapika, nikatapika, nikatapika. Nikasema, hey, thank God, mimba imetoka. Like I was so naive.
Mimba inatoka na mdomo.
You're so naive.
Actually, I didn't know mtoto hutokea wapi. Unaona? Shule ya kusoma ilikuwa tu unasoma for the purpose ya kupita exam, but huku una expand mind.
Yeah. Yeah.
So nikasema mtoto ametoka cause nilikuwa naona mdomo ndio the only place kubwa mtoto anaweza tokea. Hey, after
Hey, who was your biology teacher? Anyway, reproductive health hamkusoma.
tulisoma lakini ile ushamba tu.
You are not concentrating.
But that was biology nilikuwa mzuri, ile tu au expand mind.
I know, I know. Yeah. Mm.
So after a few days nikaona, hapana, tumbo bado iko vile vile. Sasa nasikia kakitu kanaruka kwa tumbo. Tena saa kidogo kakitu kameruka kwa tumbo. Nikaenda hosi nikaambiwa mtoto anaendelea vizuri, ako healthy.
Body movements.
Yeah, and I was like, oh God. Sasa hiyo nikaanza kujirudia, nikaanza kujilaumu. Nikasema, enyewe nimefanya vibaya kutaka kucommit murder na God haezi nisamea.
Mm.
So kaambiwa nijaribu juice tena. Nikasema hapana, siwezi.
Mm.
Kwenda kwa Masai, yeye ni kuingiza mkono huko sehemu za siri, anachokora chokora, anataka akudunge dunge huko. It was so painful to an extent nikasema wacha ikae.
Mm. Mm.
So nikavumilia, nikajifungua mtoto wangu. Nilijifungua peke yangu bila usaidizi.
Mm.
Nikakaa like almost over 30 minutes ndio sasa nikapata mtu wa kukata placenta, hiyo kitovu.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto akatoka akiwa healthy, mtoto msichana akiwa tu sawa.
Mm. Mm. Oh.
She's a big girl right now.
Mm.
She's in class 4 and I thank God.
Listening to you na kusikia story yako, kwa kweli umepitia mambo mengi sana ukiwa na umri mdogo. How old are you now, Carol?
I just turned 30.
Really?
Yeah.
Okay. Mama anajua ulipata mtoto?
Mama alijua nilipata mtoto.
Alikutafuta, shawahi kukutafuta pengine akuambia mtoto wangu samahani, I've not been there for you kama mama yako?
She has never apologized, but life became so unbearable.
Mm. Mm.
Like that's a story for another day.
Mm.
Kafika to an extent like kabidi sina otherwise. Unapata huna mahali pa kwenda, like nimeilala hadi police station na mtoto cause sina mahali pa kulala.
Kwa nini?
I have no friend, I'm in Nairobi.
So unaendaje kwa kituo cha polisi?
That's the only place nilikuwa naona I'll be safe.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nalala police station, nalala kwa rafiki like for a week.
Kwa nini ukae nyumbani kwa shosho?
After kujifungua, mtoto alikaa like 6 months, tulikaa 6 months.
Mm.
Then an offer came up, like I need to work in Nairobi.
Mm. Mm. Okay.
So mwenye alikuwa ameorganize mi kuja kufanya kazi Nairobi, kumbe alikuwa anani sold off to a man to become a wife.
We. Mm.
So that was another journey, painful journey.
Ulienda na nikuulize, ulikubali kuuzwa kama mke?
Unaona sasa, I didn't know, I know I was coming to work.
Mtoto wako ako wapi saa hiyo?
Nilikuwa na yeye.
So ulikuja Nairobi na mtoto wako.
Nilikuja na mtoto wangu.
Mtu umeenda umeozwa, unaambiwa huyu ndio sasa bwanako.
No, ilikuwa sasa unakuja kufanya job.
Mhm. Okay.
Kufika Nairobi only to realize ukishafika kwa nyumba you are now a housewife.
Mm. Mm. So let me ask you, ulianza kuishi na huyu mwanamume ulipofika Nairobi kama bibi yake?
Yes, yes.
Mliketi kwa muda gani?
Almost 7 years.
We, vilianzaje?
It was okay,
Kutana na mtu safari ya kwanza, hi, I'm your wife, hi, I'm your husband.
the first year, like it was a life full of misery, kuchapwa, kurushwa nje, like unapata yeah, saa 6 ya usiku umerushwa nje, umefungiwa mlango, like you have nowhere to go.
Yes. Na mtoto wako. Mm.
Like tulikuwa tunaisha miserable life like street kids.
Mm. Mm.
Then nikakuwa advice, nikaambiwa if you only want this man to take good care of you, itabidi you give in.
Mm. Yes.
Unaona, cause unajua it's so hard to have sex with someone you don't know, hamjai meet, hata hujui ile lugha anaongea ni gani, unaona.
Mm. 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 Mm.
So I decided to give in, and still it never changed anything, unaona.
Okay. Mm. Mm.
So things zikakuwa hard wakati sasa alianza, the violence was too much until this day alinipasua kichwa, na ilikuwa around saa 5 ya usiku, only because nilikuwa naitisha pesa ya food, unaona.
Mm. Okay. Wa. Mm. Mm. Mm.
So nikaona I can't take it anymore. Like nilikuwa nimevumilia a lot to an extent.
Mm.
Unajua tulikuwanga tunaambiwa A woman ndio hutengeneza boma, unaona? So nilikuwa nimesema home already I'm an outcast because dad alikuwa ameniambia I'm no longer his daughter because I had already ashamed him, unaona?
Mm. Umepata mtoto nje ya ndoa.
Yes.
Okay.
So home sina nafasi huko.
Mm.
Sahii nimekuja nimejipata hapa, already I have a kid.
Inabidi unavumilia.
Inabidi uvumilie for the sake ya security ya mtoto wako.
Mm. Mhm.
So tukakaa tu, but mahali ilifika to an extent tulikuwa tuna fight. Hata hii alama hapa ilikuwa ya kesi, tuna fight juu ya sex. Nimekataa kugive in kumfanyia kumpea mapenzi, unaona?
Okay. Okay. So nikuulize, huyu mtu anakufanyia haya huu unyama wote, hukuwahi hata siku moja kusema kwamba enough of this rubbish, unaenda kuripoti katika kituo cha polisi?
Okay, kuna siku moja ambapo alinifukuza nje usiku na mtoto, nikaenda police station, kupigiwa simu akasema hawezi kuja manake security yake ilikuwa more important.
Mm. Mm.
Akasahau nimepita kwa hiyo barabara peke yangu na mtoto na hakujali, unaona?
Mm. Mm.
So kwenda police station tukalala huko, the following day kukuja akaongana huko, nikarudishwa tu kwake pale pale.
Mm. Mm.
Kufika home kanituma maziwa, kurudi na nimeenda na mtoto, ananiambia beba huyu mtoto wako.
Mm.
Kwenda kurudi kutoka kwa duka nikapata amefunga mlango na kufuli. Ikabidi tukae nje. Nikapata my former classmate tulianza kusoma naye nursery school.
Mm.
Alikuwa na botiki hapo. Akanitafutia best yake alikuwa anafanya kwa club, nikaenda nikaishi naye Dandora.
Ni eneo gani? Mm. Mm.
Nikaenda nikaishi naye for one week.
Mm.
So wakaniambia the best thing unaweza fanya, vunja nyumba, uchukue TV uuze, uende urudi kwenu.
Mm.
So katika ile harakati ya tumeenda tu tunataka kuvunja mlango, tukaona ametokelezea.
Mzee ndio huyo.
So kutokea akaniambia sasa kitu yetu iko unafanya nini? Hakuna mlango inavunjwa. We kaa chini tuongee.
Mm.
Sasa kuongea kitu iliniudhi kabisa. Hiyo miaka tuliishi na yeye, hajaienda kwetu, hajaituma kwetu sukari, hajaifanya anything kuhusu kwetu.
Mm.
Akatafuta mandugu za baba wenye hata hawana relationship na mimi because they never cared about me.
Mm.
They never contributed anything in my life.
Mm.
Akawapigia simu wakapatana, wakakuja hadi kwa mchungaji, wakaeka hadi mchungaji hapo.
Mhm. Mm.
Only to disgrace me. Anasema, imagine hana hata aibu kwenda kusema mbele ya watu mi humnyima sex.
Oh, okay.
Like seriously, it doesn't make sense.
Mhm, mhm. So mkajadiliana, alikuwa anajaribu nini? Kuleta mawiano, mrudiane?
Alikuwa anasema hanitaki na hanitaki na hanitaki.
Okay. Okay. So miaka 7 mlipata mtoto naye?
Tulipata mtoto mmoja.
Okay.
Yeah.
So tunavyozungumza sasa hivi una watoto wawili. What's next for you, my dear?
Next for me, I just want
Ama sasa hivi unafanya kitu gani?
sahii kuna mahali nimeajiriwa, kuna biashara kidogo nafanya, nimeajiriwa kidogo.
Mm.
Ile at least ya kuweza kupata rent na make sure watoto wamekula, unaona.
Mm. Mm. Uko wapi? Unaishi wapi?
Naishi side za Kangundo Road, maili 7.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo una kazi yako na unaweza tu kusupport watoto wako.
Kidogo kidogo tu.
Huyu mwanamume anasaidia huyu mtoto wake mlipata pamoja?
Hata hajui nguo inanunuliwa pesa ngapi.
Tunampigia simu sasa hivi katika Ilikuwaje, tuambie what is not happening. Deadbeat mkubwa. Caroline leo akitusimulia story yake jinsi mambo hajaweza kumwendea sawa. Caroline, tukimalizia tu, kuna msichana anakusikiliza kama wewe, una mafunzo yako ambayo umeweza kupata from your story ambayo ni yapi?
Wow. Unajua matarajio yetu, especially mtoto msichana, unakuanga na matarajio mengi zaidi. Like you have big dreams, unasema nataka kuwa hivi, hata to an extent unaanza kudream ya husband, unataka kuwa hivi, mkuwe na watoto fulani, unaona. Lakini inafika to a point unapata life imemake a U-turn that you can never think of. To an extent unapata ukiwa weak sana utapata ume give up. Like mi nilijaribu kucommit suicide actually 3 times, but unfortunately it never worked.
Fortunately, not unfortunately.
Okay, God never wanted me to die because he had a purpose for my life and he wanted me to share my story.
Yeah, kuna watoto.
Ndiposa mtu mwingine akuje aone hata kama napitia hii, I still have the value That I have, the value God created me to have. Unaona, unaweza kuwa umerepiwa, unaweza kuwa umepitia any situation in life yenye unaona like umefika mwisho. Like lakini once you realize that the God who has given you that breath yenye unapumua, mi husema hata nikilala njaa, not unless nikwambie Japan nimelala njaa, hautajua nimelala njaa. Unaona, you have to serve your purpose. Jiunge na wale watu unaona ya kwamba huyu mtu akinipa ushauri itanisaidia. Maanake kuna mtu anaweza kukupea ushauri mwingine akwambie sujiue tu, like that's the best option. Unaona, but one thing, hata kama utapata ushauri, listen to the inner person in you. Unasikianga kuna kitu inakwambia usifanye, ingine fanya. Ile strong kabisa ndio inafaa ufate, cause I learn to trust my instincts. Na yes, hizo ndio lessons zangu, na nimelearn ya kwamba
The inner voice. So hizo ndio lessons zako za maisha. Okay. Mtoto wako wa kwanza na umri gani?
ako 10 sahi, ameturn 10, yeah.
Oh, she's a big girl. Na hukuwahi hata kufuatilia na kupata haki baada ya kubakwa na soldier wa KDF?
Sasa nitaanzia wapi? Nitaanza aje? Eh? Juu hata venye nilikuwa natafuta birth certificate, unaambiwa ID ya baba, jina ya baba, unashindwa utaanza aje, utasema aje, utaambia aje mtu ati you know I was raped, mtoto wangu ana baba. You know it's hard, unaona? Unafika mahali unaanza kujikumbusha mambo like the only solution I do, mi hulia, like najifungia, nalia, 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 unaona? Cause unaweza kuwa uko mahali ama hata kanisani, unapata youths wameenda kitengo yao, married wameenda kitengo yao, umebaki single mother, like hauna place, unaona? So you are like, oh God, where do I stand? Unaona? Like single mothers inakuanga ni kama hawana place in the society, unaona?
Really? I don't think so. Kuna just happy single mothers.
The way things are, like most occasions, unaona?
Lakini you'd rather be a single mother kuliko kuwa mwanamke tunajiita mke na unaenda unapigwa kama jinsi ambavyo ulikuwa unapitia katika ndoa yako. So would you rather single and happy or you'd rather married and unhappy?
Single and happy.
Thank you.
Yeah, so never give up on yourself.
Yeah.
Work on yourself. Work on your abilities.
Okay.
There is a potential in us.
Ulifika form ngapi dadangu? Uliweza kumaliza shule?
Nilifika kidato cha pili.
Baada ya kujifungua kuwa irudi tena?
Sikuwahi rudi manake sikuwa na mtu wa kuachia mtoto na sikuwa na mtu wa kunirejesha shuleni.
Na ungependa kurudi shule pengine?
Ningependa kurudi shuleni, ingekuwa furaha yangu zaidi, 'cause it's never too late for anything.
Okay. It's never too late, my dear. Na mimi hilo ndio azimio langu jamani, urudi tu shuleni uendeleze maisha yako ili uweze kulea watoto wako wawili.
Yeah. Ombi langu sana.
Okay. Okay. Caroline, thank you very much kwa story yako, umetugusa zaidi. Mama hata hajawahi ona wajukuu wake.
Mama ameona wajukuu like wakiwa wakubwa.
Mlipatana eh?
Na tulipatana.
Wow, interesting.
Hata nimekuwa huko.
Muliambiana nini ulipokutana na mama?
Actually nasikia, unajua ni ile kwanza unatoa ile sauti ya ukali, unauliza maswali ya ukali ukali. Anakwambia wachana na hiyo story, wachana na hiyo story. Unaona? But I still know one day atakuja kuniambia story.
Okay.
Like nikimuhanda tu kabisa, najua atakuja kuniambia.
Mnapigianaga simu, mnazungumza?
Tunaongea, tunazungumza.
Okay. Huwa anakuambia nini?
Ni ile tu, okay, unajua hatakangi kuongea story mingi sana. Ni ile tu unaendelea aje hivyo nikimuuliza, actually babangu hutamani sana arudi, maanake alishamlipia mahari hata kabla hajamuoa, unaona?
Ashazeeka.
So anatamaningi sana arudi, na sijui maybe one day I will achieve that and make sure amerudi kwa baba, nikuwe na that complete family.
Okay. Baba hajawahi oa kutoka mama amwache?
Alikuja akaoa, unfortunately mke akafariki.
Okay.
Sasa kwa wakati huu yuko peke yake.
Okay.
Yeah.
Na baba lakini uhusiano wako na baba uko sawa?
Licha ya kwamba sijamsamehe, lakini mi huenda huko namtembelea. Nimekuwa huko mwezi wa 10, nikasalimia mama, nikasalimia baba, nikasalimia ndugu zangu wenye walizaliwa kwingine, na maisha inaendelea.
Wow. Carol, thank you very much kwa story ya kwako eh?
Nashukuru.
Hey, I tell you, lessons learned. Yani usiwahi unasemaje, listen to your inner voice.
Yes.
Usijiweke chini. Sio mwisho wa dunia tunataka kujitia kitanzi kwa sababu unapitia matatizo, lakini usikubali kuishi katika ndoa ambayo haina matunda. Na mimi nashukuru sana kwamba uliamua kwamba huwezi kuwa katika ndoa ambayo unapigwa na kudhalilishwa.
Actually mwanaume mwenyewe ndiye aliondoka.
Oh, it was the other way round, by the way.
Yeah, it was the other, like he was afraid ningemripoti na ashikwe.
Ulipata kifuli. But that's a blessing in disguise, you know what I mean, eh?
So akaondoka.
Anyway, mi nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. We do this tomorrow, same time, same place.